Amesema nitauona wema wa Bwana kati ya walio hai. Lakini mtu anayemngoja Bwana hata kama yuko kwenye changamoto, yuko kwenye giza nene, anakutana na changamoto. Amesema kwenye Isaya 40 mstari wa 31, anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, na anasema watatembea kwa miguu hawatafanyaje? Hawatazimia. Unaona? Kwa ukiwa unamngoja Bwana, kuna wakati unaona sasa yamekufika hapa, yani umechoka. Narudi magotini kwa Bwana, ninahitaji nguvu yako. Nisaidie. Nisaidie, ninahitaji nguvu zaidi ya kuendelea kuwa na moyo wa kuvumilia na kukungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie hapa mambo matano ya kufanya ukiwa unamngoja Bwana. Najua kabisa muda wetu sio rafiki na hata maswali bado hatujauliza, lakini nikupe haya mambo kwa haraka haraka, yatakusaidia sana, ili ukiwa unamngoja Bwana kwenye jambo lolote uwe unayangalia. Usione tu kumngoja Bwana sio kukaa kimya tu kusema basi Mungu atajua mwenyewe. Kumngoja Bwana kwanza ni kwanza kutambua kuwa ahadi zake ni kweli. Yaani mtu anayemngoja Bwana anatambua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli. Mimi nikijua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli, nitakaa hapo na kusimama hapo. Kwa tambua kuwa ahadi za Mungu ni za kweli. Unajua ahadi ni deni. Yaani ukijua Mungu ameniahidi kuwa atanibariki, Mungu atanipa uzao, Mungu ataniinua, Mungu sio atafanya nini na nini. Ukijua hizo ahadi, ukajua Mungu ni mwaminifu. Jamani, hivi kuna mtu umewahi kumdai fedha, yaani ulimkopesha mtu mwaminifu, unakuwa na stress? Yaani mtu unajua huyu, yani huyu ni mwaminifu, yani hawezi akaondoka akanidhulumu hela yangu. Yaani hata ukiona kama amekuchelewesha, huna hata ya kumpiga simu eti, hey, sasa ile hela siku mbili sasa hizi sioni. Huyu atatoa tu hela yangu, atajua pengine kuna kitu ambacho kimemnani, lakini atafanyaje? Atanipa. Kwa sasa ukijua ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli, yaani wewe hutakuwa na changamoto yoyote. Hata unaona, hata uone, yaani unakuta kuna mtu alikuwa anamwamini Mungu labda kwa ajili ya kuolewa au nini na nini, anaanza kuangalia, yeye atabaki kwa Bwana aliyesema kwa hakuna mtu atakosa mwenzake. Huyo huyo Mungu ameona na mimi mwenzangu afanyaje? Yupo. Kwa akiona yupo, mimi sitajali kama mwaka wangu ni wa 29 umekuwa 35, kwa sababu aliyesema ni mwaminifu, mimi nafanyaje? Ninatulia kwake. Sasa nahangaika nini? Aliyesema hivyo ni wa kweli. Kwa lazima ujue unapomgoja Bwana, lazima ujue ahadi zake ni kweli. Anasema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema anakubariki, anakubariki. Akisema anakuinua, anakuinua. Kwa uwezo kaanza kupeleka stress zako. Hey, Mungu, ulisema unanibariki, ni mwaka wa tatu sasa. Mungu haendi hivyo. Kwanza yeye kwanza unajua mambo yaliyokuwa yanaweza yakafanyika kwa miaka 10, kwa Mungu anaweza kayafanya hata ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwa Mungu hamna linaloshindikana. Mungu anaweza anasemaje? Siku moja inaweza ikawa sawa na miaka 1000. Kwa mambo yaliyotakiwa kutendeka ndani ya miaka 1000 yanaweza katendeka kwa siku hiyo moja. Sasa kama unajua Mungu ni mwaminifu kiasi hicho, utaanza kumstress kwa Mungu, sipati mume, sipati mke, sijui mwaka wa 38. No. Miaka 38 ni kitu gani kwa Mungu? Kwa Mungu hiyo sio kitu. Jua tu ahadi ya Mungu ni kweli. Alichosema atafanya. Alichosema atafanya. Ndio maana nimekuambia kule mwanzo, tumeanza kuona kaburi, tumeanza kuwa shetani anashambulia utu wako, anaingiza mashaka. Akiingiza mashaka na kuharibia na kutoa kwenye mstari wa Mungu ili usipate ile kitu ambacho Mungu ameahidi. Kwa ukishinda kule ukawa na saburi na hauna mashaka na ukajua ahadi za Mungu ni za kweli, wewe umevuka. Unajua shetani analetaga sana majaribu ya kutaka tunasema, wanasema test of doubt. Yaani shetani analetaga yale majaribu ya ukorofi ukorofi ya kukuchokonoa chokonoa. Ndio maana alimkuta Yesu akamchukua akampeleka mlimani, sijui nani nani, akaanza kumjaribu. Alafu anaanza kumwambiaje, kama wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kumbe si unajua mimi ni mwana wa Mungu. Alafu anasema kama wewe. Yaani anataka kuanza kuthibitisha thibitisha, yani anakuchokonoa chokonoa eti kama wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya hiki sasa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbe unajua kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa unasema kama mimi. Kwa ina maana tayari wewe ndio uliye na mashaka na mimi. Mimi sipaswi kukuthibitishia kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ina maana unajua kuwa mimi ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Kwa shetani anataka hivyo, tunasema.